Yakijiri mtazamaji, serikali sasa inapania kutuma majeshi kuleta hali tulivu katika maeneo ambayo yameendelea kushuhudia mapigano ya jamii za Pokot na Turkana, Marsabit na hata sehemu za Samburu. Waziri wa usalama wa ndani alidokeza haya mapema hii leo na kusema kuwa serikali inafanya kila iwezalo ili kuhakikisha usalama umerejea kaskazini mashariki mwa Kenya. Francis Mtalaki na ripoti ifuatayo.
Kutokana na kuzorota kwa usalama katika maeneo yanayokaliwa na jamii za wafugaji kutoka kaunti za Turkana, Pokot, Marsabit na Samburu, sasa serikali inapania kutuma jeshi ili kurejesha hali ya utulivu.
It is in this context that His Excellency the President sought and got approval of Parliament to deploy Kenya Defence Forces in some parts of the country where insecurity has consistently been a problem.
Ole Lenku anasema kuwa na taarifa kuwa sehemu nyingi za nchi zinakumbwa na changamoto ya usalama, lakini alipuuzilia mbali semi za wabunge kuhusu hali ya usalama wa kitaifa hapo jana bungeni na ukosefu wa polisi kudumisha usalama.
And these statistics are compared against previous statistics, properly documented, can be authenticated, and the position of runaway insecurity is not correct.
Ili kukabiliana na usalama, onyo pia limetolewa kwa raia atakayepatikana akivalia sare za polisi kuwa watakamatwa, akisema kuwa baadhi ya wahalifu huvalia sare hizo na kutekeleza uhalifu. Maeneo ya kaskazini mwa Kenya yamekuwa yakikumbwa na ukosefu wa usalama kwa muda sasa kutokana na wizi wa mifugo. Francis Mtalaki, KTN Leo.